Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwanza kabisa ni kuambie shambulizi la roketi la Ukraine kutoka kwenye mfumo wa kurusha roketi nyingi za HIMARS umesababisha wanajeshi 63 wa Urusi kuuawa huko Makeyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imewaambia waandishi wa habari Jumatatu. Taarifa yao imesema kwamba utawala wa Kiev ulifanya mashambulio ya kurusha makombora 6 kutoka kwa mfumo wa kurusha roketi nyingi za Marekani za HIMARS kwenye kitengo cha Urusi karibu na Makeyevka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Shambulio hilo wanasema lilisababisha vifo vya wanajeshi 63 wa Urusi, lakini sio 400 kama ambavyo Ukraine wanajaribu kuteta. Wakati hayo yakiendelea, sasa Urusi ni kama amecharuka. Wanajeshi wa Urusi wamechukua safu mpya za kimkakati wakiwa kwenye mashambulio kuelekea Donetsk. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, ameripoti Jumatatu. Kulingana na Konashenkov, adui alipoteza hadi wanajeshi 70, magari 9, ikiwa ni kama matokeo ya shambulio la Urusi. Lakini hayo yakiendelea, licha ya Ukraine kupoteza wanajeshi 70 kwa shambulio la ghafla, licha ya mashambulizi hayo, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilipiga kile kilichojulikana kama vituo vya kupelekwa kwa muda vya jeshi la kigeni la Kiukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika mkoa wa Kharkov na kuua zaidi ya mamluki 70 wa kigeni. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, amewaambia waandishi wa habari Jumatatu. Anasema vikosi vya wanaanga vya Urusi vilitoa mashambulio ya hali ya juu kwenye vituo vya muda vya kupeleka jeshi la kigeni karibu na Markovo na Kramatorsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk na Novosinovo katika mkoa wa Kharkov na kuua zaidi ya wanajeshi mamluki 70 wa kigeni na kujeruhi zaidi ya wanajeshi 100. Nikwambie hivi, Ukraine amechokoza moto. Wakati hayo yakiendelea, taarifa nyingine kutoka uwanja wa kivita ni kwamba vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimepiga brigedi za 13 na 95 za mashambulio ya anga katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Jamhuri ya Watu Donetsk wakati wakisonga mbele kuelekea Krasny Liman. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, amewaambia waandishi wa habari Jumatatu. Kulingana na yeye, zaidi ya wanachama 40 wa huduma ya Kiukraine waliondolewa pamoja na wafanyakazi wenye silaha, huku shambulio la mizinga la Urusi likiendelea kuwateketeza wanajeshi wa Ukraine. Sasa nikwambie, Ukraine kama amechokoza moto. Vile vile vikosi jeshi la Urusi limewaondoa wanajeshi 30 wa Ukraine katika mashambulizi dhidi ya vikosi vya ulinzi vya eneo la 103 na 105 vya Ukraine katika saa 24 zilizopita. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Igor Konashenkov, ameripoti Jumatatu. Kulingana na yeye, wakati wakisonga mbele kuelekea Kupiansk, wanajeshi wa Urusi walishambulia kwa silaha dhidi ya vikundi vya wafanyakazi wa brigade ya 103 na 105 ya ulinzi wa eneo la Ukraine karibu na Berestovoye, Kislovka na Sinikovka katika mkoa wa Kharkov na kuua wanajeshi 30 wa Kiukraine, magari mawili ya kivita. Ukraine amechokoza moto. Wakati hayo yakiendelea, Ukraine akaamua kujibu mapigo, lakini sasa vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vikadungua ndege isiyo na rubani ya Ukraine iliyokuwa ikikaribia mji wa Voronezh nchini Urusi, serikali eneo hilo imesema katika taarifa yake leo Jumatatu. Serikali ya mkoa iliongeza kuwa hakuna majeruhi au uharibifu na hali iliendelea kudhibitiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine yameharibu njia ya umeme huko Donetsk na kuwaacha karibu wateja 16,000 bila umeme. Ujumbe wa Donetsk People's Republic kwenye kituo cha pamoja cha udhibiti na uratibu umesema Jumatatu. Kwa mujibu wa ujumbe huo, jumla ya vituo 84 vya transformer na nyumba 33 za boiler zilipoteza umeme na kuwaacha wateja 15,700 bila umeme. Wanajeshi wa Ukraine walifyatua risasi kadhaa za MM155 katika sehemu ya magharibi ya Donetsk siku ya Jumatatu, ujumbe huo uliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Ndege ya upelelezi imedunguliwa kwenye mji wa Berdiansk katika mkoa wa Zaporizhzhia. Mwenyekiti wa vuguvugu la We Stand with Russia Vladimir Rogov amesema Jumatatu.
Kupitia Telegraph anasema vikosi vya ulinzi wa anga vya wanajeshi wa Urusi viligundua na kuharibu ndege isiyo na rubani iliyoboreshwa kilomita 35 kaskazini mwa jiji. Kulingana na Rogov, hakuna majeruhi au uharibifu. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hajabaki nyuma. Ametaka kuiondoa Urusi katika nchi yake kabla nchi za magharibi kuchoshwa na mzozo huo. Aliyekuwa msaidizi maalum wa usalama wa kitaifa wa rais wa Marekani George W. Bush, Michael Allen, ameiambia Fox News. Kulingana na mtaalamu huyo, Zelensky anataka kutoa ishara kwa wazungu kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo ya amani hatimaye ili kuepusha ukosoaji juu ya mzozo wa muda mrefu. Hii ndiyo sababu Zelensky alipendekeza mkutano wa kilele wa amani, Allen aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.